Makamanda, vipi jana ilikuwaje? People say powerless. Jana ilikuwaje mwanangu? Jana bwana, polisi ndo walianza kuzuia maandamano yetu. Wakaanza kwa mwenyekiti, wakaja wakakamata viongozi. Yes, makamanda, nyie mmejua katiba na katiba ni ya kwenu na katiba inaruhusu kuandamana. Sasa nyie mliona polisi toka juzi, alafu mnasema katiba inaturuhusu sisi kuandamana. Si mkashtaki sasa. Sisi wa kutusaidia ni mtu mmoja tu, ni Umoja wa Mataifa, sio hii serikali. Hapa serikalini hamna mtu wa kutusaidia, maana kama polisi wao wameweza kutuzuia, eh? Na rais amekataa hili jambo. Nchi iwe na demokrasia, kwa nini maandamano yazuiliwe? Kwa nini ya kwenu? Bwana, mama wa Kimasai waliandamana na hawajatoa taarifa sehemu yoyote, na walikuwa shazi na wakazuia magari zaidi ya masaa 6 na hakuna mtu aliyekamatwa, mtu hata huyo mmoja. Tena wamama mnajiita makamanda, mnavaa gwanda kabisa, mnashindwaje jamani na wamama makamanda? People's Palace. Unaonekana wewe ni chawa wewe, wewe ni chawa wa vyama wewe. Wewe acha kuwa chawa. Lazima utetee haki. Uwezekani ukawa unatetea serikali ya ajabu, inateka watu, inafanyaje? Ni mambo ya ajabu. Kwa nini unatetea? Tunahitaji Watanzania wenye moyo, ni wazalendo. Wewe mzekashinda dina wa mama. Ya, wewe mama ukiwazaa unashindaje? Acha mambo yako ya ajabu wewe. Ana vipi sasa unaondoka? Wewe si mzalendo. Kwamba ujiheshimu, ujiheshimu wewe, sawa? Ujiheshimu. Kamanda, mwenyekiti mkuu, tena tutaandamana na tutadai haki yetu. Watanzania wako tayari kuandamana kwa ajili ya haki yetu. Hapo sasa ongea tu. Sio wewe, acha ujinga wewe kijana, sawa? Ukue. Sio nyinyi mnaotumia ni mbaya, makamanda. Mnavaa gwanda kabisa. Timamu, sisi ni great thinkers. Sasa wakawanyoosha. Tuko wazalendo kwa ajili ya wananchi. Sawa?
Kamanda.
Amiliki hata bastola.
Viewers, apologize. I'm continue.